Wapi makofi? Let's appreciate.
Katibu katika idara ya maslahi ya jamii Joseph Mutari amezindua rasmi ripoti mpya ya sera inayotoa mwongozo wa jinsi ya kustawisha maisha ya watu walio na ulemavu.
We wanted to see, can we try and look at ourselves, the inner of the council? Where are we? How is the government handling now these matters? No, it's not only the act that we've come up with. We have also the Constitution of Kenya, which gives all the rights to the people with disability.
Aliangazia hatua katika ripoti hiyo akitoa mfano wa kuanzishwa kwa usafiri wa umma unaoweza kufikiwa na watumiaji wa viti vya magurudumu,
When did you innovate this?
The government, then we have. We started this in 2021.
pamoja na suala la ajira.
In every employment that's done in this Republic of Kenya, can we have 5% being set aside for persons with disabilities?
Together with National Council for Persons with Disability, we are organizing the first inaugural Disability Employment Summit in October 29th and 30th, so that now we can only focus on one single issue and see how do we bring closer together other stakeholders to help us accelerate employment of persons with disability.
Kwingineko, zaidi ya watu 120 walio na ulemavu jijini Nairobi wamepokea vifaa vya usaidizi na zana za kitaaluma za thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7.
Next week, actually, we are going to Nakuru, because we are doing it at the regional level initially. So Nakuru for the Rift Valley region. Then we go to Kakamega for Western region, and then Kisumu for Nyanza. That is for one team. We have another team. The other team is going to Coastal region. They'll be going to Mombasa.
Mwenyekiti wa Hazina ya Kitaifa ya Watu wenye Ulemavu Profesa Francis Kibera amesema kuwa taasisi 8 zimepokea shilingi 200,000 kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu kupitia miradi midogo.
We know that once these people are made self-reliant, they'll be assisting other dependents, may they be their families, their siblings, and that a household will stand. So our message to them is that they make use of the tools that they have been given today to develop themselves.
Hazina hiyo inatarajiwa kutoa ufadhili wa miradi mingine katika maeneo tofauti humu nchini kuanzia wiki ijayo. Aaron Marie, Darubini.